Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Harmonize amekiamsha huko Instagram kwa madai ya kuwa kuna watu wanakula hela zake katika kazi alizozifanya yeye. Harmonize, story ambayo ameiweka kwenye Instagram imesababisha wengi kuanza kumuhisi kwamba anamwambia Diamond Platnumz juu ya haya ambayo anaiandika kupitia ukurasa wake. Kwanza, Harmonize alianza na kuzitaji kampuni ambazo zinahusika katika kufanya matangazo ya muziki wa msanii, alafu pili akaja akazungumzia swala la muziki wake ambao amewahi kufanya miaka mingi iliyopita bila kupata chochote. Kupitia ukurasa wa Harmonize kwenye upande wa Insta story aliweka message hiyo ya kustaka kampuni ambazo zinajua kufanya distribution ya nyimbo ziweze kumDM faster ili waweze kufanya kazi, lakini pia akaja na hii nyingine ambayo ndo imeanza kwenda viral. Harmonize aliandika namna hii: even Kwangwaru over milioni 1 views, lakini kuna mtu ambaye anapiga pesa zangu, anakula pesa zangu kama nyimbo katunga yeye. Usikute ndio maana walikuwa wanapambana sana nipotee, walijua nikifika hii level ya sasa watatapika. Hivyo ndivyo alivyoandika Harmonize. Aliendelea kwa kusema hivi: usumbufu utajitokeza na sasa kijana anahitaji fedha zake, sitaki kugombana na mtu lakini ni kwako wewe. Hivyo ndivyo alivyoandika Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa hii imeanza kwenda viral sana hii post ya Harmonize. Watu wanadai kuwa Harmonize alivyo mention Kwangwaru manake alimaanisha kuwa sense yuko WCB kuna fedha za nyimbo zake ambazo hazipati, mojawapo ikiwa ni hiyo Kwangwaru, kwamba Kwangwaru ina zaidi ya watazamaji milioni 100 kwenye mtandao wa YouTube, lakini Harmonize anadai fedha hizo hajawahi kuzipata, na hivyo tayari ameanza kutafuta watu wahusika ambao wanaweza wakamsaidia katika kutafuta haki yake, na anadai hapa kuwa kundi la watu lilimtaka apotee ili asiweze kufanya madai ya hichi anachokidai kwa sasa. Kwa hiyo hizi kauli za Harmonize moja kwa moja zimeleta taswira kuwa ana mention Diamond Platnumz kuwa kuna fedha zake ambazo anatakiwa kupewa juu ya kazi zake alizozifanya hapo before, lakini walitaka kumpoteza ili asidai fedha zake. Sasa anasema kwamba hataki kugombana na mtu, lakini ina depend na wao ikiwa wanataka vipi, ila yeye anachokitaka aweze kulipwa mpunga wake. Sasa Harmonize ameamka na hilo leo, na sisi tumekusogezea uweze kujua kipi ambacho Konde Boy amekisema kupitia ukurasa wake. Anadai Diamond ampe fedha zake ili maisha mengine yaweze kuendelea. Anadai hizo kazi amezifanya miaka 7 iliyopita huko nyuma, lakini hakuna chochote ambacho alikigain yeye kama msanii, na ameenda mbali na kusema wanakula pesa zake kama wao ndo wametunga wimbo, na ikiwa kwamba wao hawajahusika katika utunzi wala wimbo sio wa kwao. Wewe una comment gani juu ya hichi ambacho Harmonize amekiposti kupitia ukurasa wake? Ni kuomba subscribe YouTube channel yetu ili tuwe pamoja kupeana update mbalimbali.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV,